Featuring Simba Productions.
Hey,
Taba sa nga luwakhanyola.
wadieri khubona. Sasa Osogonyolo, mimi nimekuja tu, kuna mambo tunataka tusemezane.
Kusemezana style gani? Nataka unieleze.
Tulia. We vile tu ulisikia, unaona kwa magazeti, kwa maposti, wanaposti ya kwamba serikali inakuja na imekuja na mipango ambayo inataka wananchi wenyewe watoe ratiba zao, waone vile wanaweza kutusaidia.
Wasemezane, nilisikia hiyo kitu ilikuwa tusemezane tujue how we can put our minds together na tuone vile tunaweza badilisha our community.
Yes. Alright. Sasa watu wengi wanasema ya kwamba wametaka angalau serikali waletee mbegu za pamba waweze kulima wapande. Lakini wewe kama mtu mwenye hii kijiji tunaelewa, the wise man, this community, yeah,
This community, I'm the worst man and I'm the only educated person in this village.
kabisa 15 degree,
Yes. 15 degrees and 10 diplomas.
yeah.
Maoni yangu ilikuwa namna hii ya kwamba wachukue each and every house or each and every boma. At least unajua wakituletea kitu kama lori mbili ama lori moja ya vikwaso. Najua ni mingi sana in this community. Wachukue watugawe, kila mtu hata akipata vikwaso tano tano, tutakuwa tunatumia kutoa jigas. Nyende nyende chiruko. Mimi nakwambia mimi ni mtu ambaye nimesoma, I am graduated and I know how we can. Sasa mimi nilikuwa jana na Mbakombako ananiambia maoni yake ati walete mbolea wapande. Kwani hii shamba yetu haina rutuba?
Sasa hata pia mimi si support hiyo mradi, naona wakileta vikwazo, Vikwazo, Si zile za kukwaza watu.
Vikwazo. Vikwazo. Alafu hiyo siku walisema namna hii. Walisema ya kwamba wataanza na watu wa chini. People who are down. Mimi na wewe kwa hiyo mkutano tusikae kwa viti.
Yeah.
Tukae chini kwa sababu tukikaa chini sisi ndio wataanza na sisi.
We are bottom. Yeah.
Mimi na wewe. Mbona nakwambia mimi ni akili yangu inafanya kazi.
Osogonyolo, Osogonyolo. The man wise.
Wait man, wakikuja walisema wataanza na watu wa chini.
Ya chini.
Sisi tutakaa chini kwa ureke sabandu bekhala khubisala.
Exactly. On the floor.
On the floor. Tuwache watu wakae kwa viti, sisi tukae chini.
Yeah.
Serikali ikikuja wataangalia wale wa chini ambao tulisema tunaanza na wao ni mimi na wewe.
Yeah.
Unaona aje hapo?
Alafu sasa Osogonyolo, hiyo mimi nimeweka tiki.
Tiki kabisa.
Alafu sasa mimi kwa upande wangu nilikuwa na hii idea. Unaonaje wakikuja? Alafu tuambie ya kwamba hii kijiji tukichimba madiba? Madiba?
They call ponds or
Ponds, Sasa hiyo, Hiyo ponds kwa Kisungu.
Yes.
Alafu tufuge nyoka. Unajua saa hii nyoka ziko na bei mzuri sana.
Wewe ukusikia ule mtu wa manywele akisema namna hiyo? Nyoka, sasa tutauza wapi? Tutauza wapi nyoka?
Wanasemanga export ama deport. Na tunapeleka nje ya nchi.
Wewe uko na ndege?
Si tunaweka tu.
Nitatengeneza ndege.
Basi.
Nitatengeneza ndege. Nilisoma kwa geography and physics. I will create an aeroplane.
That is good.
Tutatengeneza ndege na tunabeba nyoka zetu tunaenda.
That is good.
That is good.
Sasa sio iko sawa?
Mimi naona that point is very clear.
Hey.
Tena tukienda huko tutaongea kizungu ya mapua.
Kabisa. Sisi tumesoma hapa. Ha?
Kienda kuuza, kwenda kuuza nyoka.
Ya, ching chonka.
Kwa wa Chinese. Na pia sisi tunakuwa wa Chinese.
Yeah.
Tunakuwa wa Chinese. Yes.
Sasa Osogonyolo, unajua nini? Nilikuwa nakuja hapa kwako, alafu kuna kitu nilikuwa nafikiria. Kwa Kizungu anasemanga imagine.
Imagination or thinking.
Ai, sasa.
Thinking a future or thinking about yourself.
Sasa ndio hiyo. Sasa Osogonyolo, sasa tukiassume tu ya kwamba tunaokota 2,000, tunaweza afanyia nini?
Yes. Kwanza tunaokota wapi 2,000?
Si tukitembea azini tunaenda Ganga tukielekea port. Alafu tunaokota tu 2,000.
Sasa hiyo pesa wewe ndo umeokota ama mimi ndo nimeokota?
So ulwa brown. Si ina depend ni nani ameona. Tuassume ni wewe sasa umeona, juu wewe unapendanga kuwa mbele yangu.
Mimi ndio kielelezo. Mimi nikipata 2,000, Si mimi ndo nimeona.
Tunaweza fanyia nini?
Tunafanyia nini na pesa ni yangu? Mbona unauliza tunafanyia nini?
Osogonyolo bwana.
Why you asking?
Inakuwaje yako na tumeokota?
Why are you asking me tricky questions?
Osogonyolo bwana. Saa hii tukiokota pesa tunafaa tuwe na maono yenye tunaweza fanyia.
Shilingi, wacha nikupigie hesabu.
Tunaweza omoka.
Shilingi 2,000 tukiokota, mimi hata mimi nabaki na shilingi 1,900, wewe unachukua 100,000. 100. Because I am the one, I am the sinner. I am the sinner, mimi ndo nimeona hiyo pesa.
Pesa tukiokota sikiwa na 2,000 ni vizuri tu tunachukua wembe na tunakata katikati na tunagawana yenye inatoshana.
Hiyo pesa ni yangu. Unajua wewe umeanza kuleta mchanganyiko kwa vitu ambayo haifanyi.
Osogonyolo bwana.
That is my money.
There is no mchanganyiko hapo.
Hiyo pesa mimi ndio nimeokota. Tunagawana aje katikati, tunakata hata pesa.
Kitu ya muhimu, pesa tukiokota ni vizuri tukate katikati, kila mtu anaenda na kipande pande.
Why are you still insisting that?
Sisi tumeokota.
Ni yako ama wewe mwenyewe tu ndio umesema Osogonyolo nimeokota. Si ndio? Si ni yangu.
Na umuhimu wetu tukitembea pamoja ni nini?
Si nitakuwa nimekupea 100 shillings.
100 kwa 2000.
Si nimekupea kama beshi, si wewe ni rafiki.
Wewe bwana. Vitu zingine kuanga serious.
Au unataka kupigana na mimi?
Si kupigana na wewe.
Do you want to fight with me? Can you fight me?
Unajua
Can you fight me? I'm educated man. Can you fight me?
Hautanitisha na Kisungu. You will not fear me with Kisungu. Osogonyolo bwana, sio nandisa.
Make me confuse you.
Ebindu byabyo wikhalanga mulukongo muno niwepapatesanga ebifuniko bya big. Me, I don't fear you, my friend. Esende kukhenga musakati.
Mbona? You cannot fight me.
Osogonyolo.
You can't fight Esende ni changu.
I don't fear you. Chao chitye.
Mbona unasema wakate pesa?
Okhorere mulimu?
Mbona wakate pesa yangu katikati?
Umefanyia kazi.
Mbona wakate pesa yangu katikati?
Ai bwana, mimi Hautanitisha bwana, Osogonyolo.
Mbona wewe unasema unataka kukata pesa yangu? Mbona?
Osogonyolo.
Kama ndio kama
Ai, mama, mama. Basi ubona bukula, ubona bukula.
Basi pesa ni yangu. Pesa ni yangu. Mimi nimekushinda. Hiyo pesa ni yangu.
Subscribe.